Mahali popote, niwe gerezani, niwe na namna yoyote ya kuteseka, wawepo wa kunisaidia wasiwepo, nitauimba popote nitakapokuwepo, alimadamu nitakuwa hai duniani. Anayeponya bila kuzalisha tatizo lingine, tulizo la kweli la moyo, yupeke Mwokozi, rafiki wa kweli. Amen. Mtu wa Mungu, nilikuwa nakupa tu kionjo cha wimbo ambao kwa ni wimbo unanipa uhakika wa kwamba msaada, rafiki, msaidizi, mponyaji, mlinzi wa kweli na hatima ya kweli na mwamuzi wa kweli na wa mwisho wa maisha ya mwanadamu ni Mungu pekee. Unamjua humjui. Nakuletea klipu hii ambayo wengine naweza mkajiuliza sana, Barikiwa, mamlaka ulio nayo unaitoa wapi? Mamlaka nilionayo naitoa katika kile kilichotendeka kwenye maisha yangu, ambacho hakuna serikali, hakuna pesa, hakuna wataalamu, hakuna sayansi ambayo ingeweza kufanya hivi nilivyo, ikaufanya mwili wangu hivi nilivyo, ikafanya akili yangu hivi nilivyo. Kwa hiyo kile kilichonibadili na kunifanya kwa hivi nilivyo, najua kina uwezo wa kumbadili mwanadamu awaye yeyote, na najua ndio ushauri, ndio mshauri wa kweli, na kinaweza kuutuliza moyo wa mtu awaye yeyote. Katika moja ya vitu ambavyo nataka ufahamu ni kwamba iwe mbunge, iwe rais, iwe waziri, iwe mkuu wa majeshi, iwe mkuu wa polisi, na mtu yoyote ni mwanadamu, ana roho. Na huyu kiumbe, ili kujaribu kuingiza utu na haki ndani yake, wakati mwingine kuunda vyama vya siasa, katiba mpya, maandamano, vurugu, fujo, kumtukana matusi, hakuwezi kugeuza moyo wake anapokuwa na moyo wa ukatili, wa ubinafsi na wa kujipenda mwenyewe bila kuangalia matatizo yanayoweza kuwakuta wengine. Ingawa kiumbe kama huyu, mwanasiasa, msomi, tajiri, kila linapoweza kunenwa kitu kinachoitwa neno la Mungu, ndio moja kitu anachokipuuza na kukidharau sana. Vinginevyo atakapoumwa ama atakapohitaji mambo yanayohitaji ushirikina, na kama hapendelei sana ushirikina, ndipo atakimbilia kwa watu wa Mungu, niombeni, niombeni, niko kwenye hatari. Mambo yanayohitaji ushirikina, lakini kiujumla ni wanadharau sana, wanadharau sana kuona mtu unashika Biblia na kumuonya juu ya hatari na tabia fulani iliyo mbaya. Kwa hiyo uona yeye si wa kusikiliza hayo mpaka atakapotingwa panapohitaji ushirikina, kwa sababu nakwambia panahitaji ushirikina. Navyoenda kusema tuombeeni, ule mnataka wahubiri wawe washirikina, kwa sababu unachohitaji sio kuombewa, unahitaji kuonywa juu ya mabaya unayotenda yanayoweza kusababisha mabaya kwako, mabaya kwa familia yako, mabaya kwa maisha yako na mabaya kwa hatima yako. Kwa hiyo mimi nakuja kwa lugha iliyojaa unyenyekevu kabisa, ambayo najua inaweza ikageuza moyo wa mmoja ya watu ambao sasa hivi mwaweza kusababisha madhara makubwa kwa maisha ya watu, kwa sababu ya faida binafsi, ama mwaweza kusababisha faida kubwa kwa watu kwa sababu ya hasara ya maisha yenu na nafsi zenu. Nasema title ya leo inasema wabunge na serikali msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Wabunge na serikali msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Kuna baadhi ya mambo ambayo nitake kuwaonya moja kwa moja. Mimi ninayeongea hapa naongea na roho iliyoumbwa na Mungu. Mimi niliwahi kutoa klipu nisema viongozi wa serikali, wabunge, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, wabunge, majaji, wakuu wa majeshi, niliwaambia hamna roho ya nyama, hamna roho ya wanyama, mna roho ya kibinadamu. Kwa maneno haya mnaweza mkasikia na akageuza mioyo yenu. Kuna mambo mawili leo naweza nikagusia, mawili matatu. Moja nikagusia kwa mapana zaidi, lakini nataka nitumie muda mfupi sana. Muda mfupi sana. Kwamba ikiwa mna ajenda bado ya kupitisha ule mkataba wa bandari ya Bagamoyo, na ule mkataba mnaujua kabisa kwamba ndani yake una madhara ya muda mrefu kwa Watanzania kwa sababu tu ya vipande 30 vya fedha. Mnaujua hapa, naongea na roho yako. Naongea na roho yako kwa sababu karibu kila alichokuwa nafanya Magufuli, alichokuwa nasema basi kinatafsiriwa, alikuwa anapotoshwa, alikuwa anajifanya Mungu mtu. Kila alichokuwa anafanya yani hakuna jina la Magufuli linajaribu kufutwa kwa gharama zote, wapinzani, serikali, watu wa nje, linajaribu kufutwa kwa gharama, kwa namna zote za gharama. Zikiletwa tozo unakuta wapinzani Magufuli, ikiletwa hiki vitu vinapanda bei, vifaa vya ujenzi vinapanda bei, Magufuli. Yani karibu kila madhara yanayoweza kutokea sasa ni Magufuli. Sawa sawa, tunakubali Magufuli ni mbaya kwa 100%. Ni moja kati ya mtawala mbaya zaidi kuwahi kutokea. Lakini mimi nasema hivi, ikiwa mnajua kabisa nyuma ya mkataba wa Bagamoyo, naongea na wabunge, msipitishe. Nyuma mkataba wa Bagamoyo kuna madhara watakayopata wananchi, wanadamu. Kuna madhara kwa sababu tu Wachina pengine kuna vipande vya fedha, vipande 30 vya fedha. Ninaongea vipande 30, hata kama ni bilioni 5, bilioni 500, bilioni trilioni kadhaa, wanasema hebu tutupitishieni hiki. Kama kuna hivyo vipande 30, kama kuna hivyo vipande 30, mimi naambia ni vipande 30 vitakuwa vitamu kabla hujavipata. Ukivipata utaona mavi. Jamii yako na watu wako watalaani jina lako, watalilani kaburi lako watakapokuwa wanaona madhara, madhira, mateso watakayoteseka. Ninakuonya, kubali kuwa radhi. Biblia inasema aipotezaye nafsi yake ataiona, bali aionaye ama anayeona na iokoa nafsi yake ataiangamiza. Nina hakika kupinga makusudio ya wakubwa walio juu yenu ni kitu hatari sana kwa maisha yenu. Lakini nataka nikwambie, shujaa ni yule anayesimama katika njia iliyonyooka hata akiwa peke yake. Tuna mtu tu ambaye pengine kidogo anaonekana yeye anajaribu kuongea vitu anavyoona ni vya kweli, hata kama vikipingana na serikali yake na chama chake. Tuna mtu tu ambaye kajitokeza peupe, Polepole. Na shujaa ni mtu anayejitokeza peupe katika maeneo ya hatari, sio yule anayefanya kwa siri. Daudi alijitokeza peupe wakati Goliati anatukana majeshi ya Bwana kwa siku 40. Daudi alijitokeza peupe, akapigana naye peupe, akapinga peupe kwamba haiwezekani. Haya mambo yakawa hivi. Ni kweli yako maneno ambayo hata Humphrey Polepole amekuwa akijitetea sana. Amekuwa akijitetea sana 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 kwamba kunakuwa na maneno ya kumshauri kwamba una future kubwa, una hatima kubwa, hebu hayo mengine finya tu, nyamaza tu ili ulinde hatima yako na heshima. Lakini nasema Tanzania italindwa na Watanzania na hasa sisi watu wa Mungu. Mimi mtu wa Mungu, mimi kazi yangu ni kulinda madhara, ni kuepusha madhara. Mimi tafsiri ya dhambi, tafsiri ya dhambi. Haya, kuna watu wanakimbia kwenye Biblia, dhambi ni uasi. Ulioasi nini? Dhambi ni uasi ulioasi njia sahihi, salama, isiyo na majuto. Ni umeasi, umeacha njia ambayo isingekuwa na majuto na madhara kwako na kwa wengine. Umeifuata njia yenye madhara, umeifuata. Dhambi yoyote ina madhara baadaye. Mimi niwaonye, kuna vitu viwili. Kuna hiyo bandari ya Dar es Salaam, kuna bandari ya Dar es Salaam ya Bagamoyo. Msiipitishe yale aliyosema Magufuli kama tu yana na mi sisemi yana ukweli ya Magufuli, yana ukweli ya kwenu. Nachosema tu, sinaongea na roho yako, naongea na roho yako. Utu na ukuingie, utu na ukuingie, utu na ukuingie, utu na ukuingie. Fedha zozote zinazoweza kusukuma mpitishe chochote kitakacholeta madhara ni vipande 30 tu, vitakukosesha raha siku zako zote. Mimi nawaambia, asikudanganye mtu kwamba utajenga majumba Uswisi, utajenga manyumba Uarabuni, utajenga majumba sijui Afrika Kusini, Kenya, sijui utatengeneza future ya familia yako, utatengeneza laana ya familia yako, laana ya familia yako. Nakwambia utatengeneza laana. Familia zinaachiwa urithi wa haki ya mzazi. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Sijaona mwenye haki, akiba ya kweli katika kitu ambacho ninawaonya wanangu, mimi nawaita wanangu, nawaita wanangu katika Kristo Yesu, kwa sababu kilichomo ndani yangu ndicho kilichoumba roho zenu, miili yenu na maisha yenu. Mimi nakuonya, mimi nakuonya, akiba ya kweli sio vipande 30 vya fedha, sio vipande 30 vya fedha. Mimi nasema msiendelee kukosea kama kuna namna uliwahi kosea. Usiendelee kukosea. Mungu aliyewaacha anayaona makosa uliyowahi kufanya. Anasema dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, Bwana atazisafisha, itakuwa nyeupe kama theluji. Alimadamu umeachwa hai, usihesabu makosa fulani uliyowahi kufanya yakakuidhinisha, yakafanya sasa ujikute unaanza kukosea kosea tu, hata nikikosea hapa yale yasameheke. Hapana, yanasameheka. Alimadamu uko hai, Mungu amekuacha, unaweza ukageuza ubaya ukaugeuza kwa wema. Siku zinazokuja malizeni kwa wema. Ninajua kuna vitu vinavyofanya wakati mwingine ujikute unazidi kuwa mbaya moyo na unajisifu mimi ni mbaya wa moyo, maisha ni kupiga. Hakuna chopiga, unajipiga. Hakuna chopiga, unajipiga. After all, sisi wa Tanzania na wa Afrika tunaishi kwa mkono wa Mungu. Kwa mfano leo hii kuna vifaa vya ujenzi vinapanda ovyo ovyo, mafuta ya kupikia yanapanda ovyo, mafuta ya oil, petroli, mafuta ya magari, usafirishaji, vitu vinapanda ovyo ovyo. Inaonekana hatutajenga. Na nyie mlisema mtafanya kwa matendo makali wala sio kwa maneno makali, ingawa kinachoharibu ni maneno, kinachoweza kutengeneza ni maneno. Pana haja mtu akiharibu kwa neno akachonga dili kwa maneno, akachonga dili Na inatakiwa akemewe kwa neno, apangwe kwa maneno. Biblia inasema anayefanya uovu kwa siri atangazwe peupe ili wengine waogope. Lakini mmesema hivyo, mnasema sasa sisi nyie mtaongoza kwa kushirikisha wataalamu, wataalamu ndio watakaopanga. Wakati wataalamu wenyewe wanapopanga anaangalia uwezekano wa kulinda kazi yake, bado anaangalia wewe unataka nini. Hakuna wataalamu wetu sisi hawa challenge kitu, hawafanyi kitu sahihi kwa sababu ya taaluma zao, wanafanya kitu sahihi kwa sababu ya aliye juu yao anapendelea nini. Ndio maana unaona Magufuli alipokuwepo alisema korona tutamtegemea Mungu. Wataalamu walikuja nyuma wakasema kweli tutajifukiza na kumtegemea Mungu. Kaja Samia akasema korona tutafuata masharti yote ya korona na kama dunia inavyokwenda. Wataalamu wakasema hivyo hivyo. Yaani sisi tuna wataalamu ambao ripoti yao yote lazima iangalie bosi atafurahiaje, atajisikiaje. Ndio wataalamu wetu. Si wataalamu wetu wanasomea kufaulu mitihani na kupata ajira, sio wataalamu wanaosomea kutatua mambo na kupata ufumbuzi wa mambo. Na ndio maana nje na kuajiriwa mtaalamu huwa wanakwama kwa kila kitu, wanakwama kwa kila kitu kwa sababu hawasomei kutatua mambo na kupata ufumbuzi wa mambo. Wanasomea kufaulu masomo, kupata makaratasi, na kama sivyo basi kuja kupata ajira. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba pamoja na vyote kupanda panda kwa vyote vinavyopanda, bado Watanzania hata tusipojenga tutaishi kwa mkono wa Mungu. Tutaishi. Waulizeni babu zetu, walikuwa kwenye nyumba za tembe, waliishi. Hawakuwa na magari, hawakusafiri, waliishi. Walitembea kwa miguu, waliishi. Zaidi ya hayo tutaishi vizuri zaidi. Lakini ninyi mtaingia kwenye kizazi kitakachokumbukwa kwa mabaya, kitakachoacha laana kubwa kwa vizazi vyenu na jamaa zenu. Mimi naongea na roho yako, naongea na roho yako. Hii ni sauti ya Mungu. Huyu anayeongea hapa ni Mungu aliyekuumba, ni Mungu aliyekuumba, na bila shaka hata roho yako inasema kwa kweli, ikiwezekana nirudi kwenye haki. Mimi ninachosema, aina yoyote ya ubaya ambao uliwahi kufanya, usihalalishe kuendelea kuwa mbaya. Ninaongea kama ni mbaya, ninakuonya na kukuambia kama ni mbaya, na unachofanya, unachounga mkono, najua ni kibaya. Hapana, hapana, naomba hapana, hapana. Mungu aliyekuacha, ingawa unajihisi umeifanya mabaya mengi, alikuacha kwa sababu anajua kuna siku unaweza ukaja kugeuka na ukayatumia yale mabaya kujua ubaya wa watu na jinsi ya kuwasaidia wasifanye mabaya kwa sababu ya madhara ya hukumu ambayo umekutana nayo. Kuna vitu ambavyo najua ulifanya vibaya ukijua kwamba itakuwa ndo kumaliza ubaya, na baada ya hapo nafsi yako pengine inakuhukumu kwamba hakuna nilichokifanya, pengine yani nilisababisha tu hasara hii. Pengine unaanza kuona hata njia nyingine ambayo ungaliifanya ingetoa matokeo bora zaidi kuliko ile. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua, Mungu anajua, waweza kugeuka, waweza kugeuka. Kwa hiyo niwaonye, mimi naonya, nawaonya, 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 msijikaze, msijikaze. Kila kitu sasa tuliko kinaharibika. Mchungaji, kwani unahubiri haya? Kwani unasema haya? Mimi ni mhubiri ninayehubiri dhambi. Nataka watu wasitende dhambi, watende haki. Dhambi ni kitu chochote kinachosababisha madhara kwako au kwa mwingine. Haki ni kitu chochote kinachosababisha faida kwako na kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nahubiri sasa, mazingira ya watu kutenda haki yanakuwa magumu. Yanakuwa magumu kwa sababu wanakuta kama hiki kilitakiwa kiende hivi, kuna wengine wamepanga panga vingine, mfumo wa hiki kinapanda bei, hiki mishahara unakuta wafanyakazi haijaongezeka, na hata kama mmewapandisha vyeo, lakini kile kiasi mnachokuwa mmewaongezea, mmewapandisha madaraja, hakifanani na mlipuko wa vitu Humu mitaani, havifanani, havifanani. Hapa ni swala tu la kufumba macho kila, hususan viongozi, wabunge, mawaziri, makamu wa rais, waziri mkuu, rais. Nyie ndiye ambao mna uwezo wa kucontrol, mna uwezo wa control haya mambo. Uingie tu utu ndani yenu, uingie utu ndani yenu. Usikae ubinafsi wa kwamba hata tukipata sisi au wengine watajua wenyewe. No, no, no. Unaacha laana, unaacha laana, unaacha laana kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa maisha yako na hata kwa hatima yako. Mimi nakuhakikishia kuna maisha baada ya wewe kuishi hapa duniani, iwe ni Muislamu, iwe ni Mkristo, kuna maisha baada ya kuishi hapa duniani. Na kuonya mimi nakwambia, naongea na roho yako, kuna maisha. Hebu tenda kila kitu ambacho unajua kabisa it is your best, yani ndo kitu bora zaidi ambacho kitaokoa maisha yako na maisha ya wengine. Usitende kitu ambacho kinaonekana tu wewe kuna fungu fulani utakalopata. Ninawaonya kwa sauti ya Mungu. Hii ni sauti ya Mungu inaongea na roho yako, ni sauti ya Mungu. Jambo lingine ambalo nataka likae sawasawa hapo, likae sawasawa, ni hizi hela zinazoitwa za corona. Hizi hela zinazoitwa za corona, mimi niwaonye kwa sauti ya Mungu, niwaonye kwa sauti ya Mungu kwamba mtu yoyote popote mfuatilie, anayekopa pesa ya matumizi, anayekopa pesa ya matumizi, huyu mtu lazima aishi maisha ya tabu siku zote. Pesa inayoweza kukopwa ni pesa ya biashara. Pesa, ukikopa pesa ya matumizi, kwanza lazima matanuzi yaongezeke. Pesa ya kukopa ni laana, ni laana. Najaribu kuangalia sasa, mlichokopea ni nini? Mlichokopea ni nini? Mi nawaambia ukweli kabisa, nawaambia ukweli. Hii kinachoitwa corona kimo kwenye hii Biblia. Hii kinachoitwa corona, huu ni ugonjwa feki, na ndio maana kinaitwa uviko, utaji wa kifalme. Hiki kinachoitwa corona, na nyie mnajua kabisa huyu ni mfalme. Huu ni ugonjwa hewa. Hii ni ugonjwa hewa. Viko wapi vifo? Viko wapi vifo? Viko wapi vifo? Mnaongea vile majeneza matupu walikuwa nazikwa. Majeneza matupu walikuwa nazikwa. Wapi walikokufa? Wapi walikokufa? Wakatuhesabie sensa. Wapi walikokufa tuhesabie sensa? Walikuwa wangapi sasa wako wangapi? Vimeenda wapi hivyo vifo? Vimeenda wapi? Corona bila kumung'unya maneno, yani mimi binafsi mimi nishawaambia hivi, mimi sitatisha liti lolote la kinachoitwa corona lolote, hususan kanisani. Hilo yani hilo usijisumbue kwa lolote. Yani kwa lolote. Corona ni ugonjwa hewa. Ni ugonjwa hewa. Kama Magufuli alitumbua walimu hewa, wafanyakazi hewa, wanafunzi hewa, angekuwepo, angetokea mtu mwingine mwenye roho ya Magufuli angeitumbua na corona hewa. Lakini sasa tufanye ni ugonjwa. Tufanye ni ugonjwa. Lakini mimi ninachowaambia, ukikopa hela ya matumizi unachoongeza tu ni matanuzi. Hela inayokopwa ni ya biashara, sio ya matumizi. Haya, mmekopa kwa ajili ya nini? Mmekopa kwa ajili ya nini? Ni haya magari yanayozunguka mitaani kutangaza. Kuna kweli ni kujali watu, ni kutoa huduma, ni kuwalipa hawa wanaozunguka kwenda vijijini wakawaambie watu kuna ugonjwa mjini. Si huko mjini, si huko kwenye dini. Kuna dini moja yenyewe peke yake ndio iliyobaki na vaa barakoa. Kuna dini moja nadhani ndio iliyokusanya ule ugonjwa, ile iliyokusanya ule ugonjwa huko pale kwenye ile dini, kwa sababu ya milana mlishaiba sana hela za watu na mkiwadanganya kwa vitu vingi. Ndio maana mnaumwa umwa sana, mnaishi mna corona, mna mipepo. Hakuna ugonjwa ambao nyuma ni Mungu ameleta. Ugonjwa ni Mungu anamruhusu shetani. Shetani ni lipepo, mna mipepo. Ndio maana mna magonjwa. Kwa huo ugonjwa sasa unatoka kwenye hiyo dini, kwa sababu nadhani kuna dini moja tu, kuna dini moja tu ambayo ndo ina corona. Lakini mitaani mnaona tumo tu na ni wazima sana, ni wazima sana bila chochote kwenye mwili, bila chochote.
Bila chochote. Ni wazima sana, wazima. Kama kuna mahali wanakufa, ile ile dini ile ile ndo migonjwa sana, migonjwa sana, migonjwa sana. Sasa kwa vyote vile unaona takuisha alama vipande fulani hivi, vipande fulani. Sasa mimi mlichokopea ni nini? Mlichokopea ni nini? Yani ni nini? Hizo chanjo msingeweza kununua kwa pesa zenu? Ni shilingi ngapi? Mmechanja wangapi walio tayari? Msingeweza kununua kweli kwa pesa zenu hizo chanjo? Mbona mnasomesha wanafunzi bure? Mbona mnakopesha mikopo? Mbona mnakopesha mikopo wanachuo kwa asilimia kubwa? Hivi kweli msingeweza kununulia au wachache walio tayari, msingeweza kuwanunulia kwa pesa zenu? Na kama ni huduma, tangazeni kwenye vyombo vya habari, watu waende mahospitalini. Hizo pesa mmekopea nini? Mmekopea nini? Mnadhibiti nini? Mmedhibiti nini? Kama ni ugonjwa hewa, umejidhibiti wenyewe tu kwa sababu ya kuingiliana masilahi na vitu vingine. Kwa unakuta mara hawa leo wamevaa barakoa, mara hawajavaa, mara leo wako social distance, kesho hawako, kesho kutwa hawako, kesho hawako. Kama ni ugonjwa inadhibiti lenyewe, inajidhibiti lenyewe. Mimi nasema msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Kwa vyovyote vile mikopo hii itakuja kuleta madhara makubwa kwa vizazi vyetu. Wazungu hawatuwazii jema. Kama wanawasaidia, kwani wasiwape bure hizo hela? Wanawakopesha kwa sababu wanajua hata msipotumia vizuri watakuja kuwakamata kwenye uhitaji wa mimadeni mlio nayo, watawawekea masharti magumu. Msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Mimi naongea na roho zenu. Naongea na roho zenu. Kuna maisha, kuna maisha, kuna maisha baada waziri, baada ya ubunge, baada ya uraisi, baada ya umakamu wa rais, baada ya waziri mkuu. Kuna maisha. Kuna maisha. Mimi nawaambia, ikiweko kosa lolote linaloweza kusema na yenu kwamba hapana, tushakosea na haya, tuogope kukosea nini? Hapana, Mungu akikuacha hai anajua unaweza ukatubu, ukageuza ule ubaya kwa kutenda wema. Nikusomea andiko hili nimalize, katika Warumi sura 2. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi usali, lakini maandiko Biblia inaposoma lazima ishtue moyo. Lazima ishtue moyo. Biblia inasema katika mstari Warumi 2 mstari wa 4, kwa sababu hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa kilitokana na uhalisia mwanadamu alikuwaje. Uhalisia mwanadamu alikuwaje? Mstari wa ngapi? Warumi 2 mstari wa 4 anasema, au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu, bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa kadri na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wema wake Mungu wa kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Ameyaona madhambi yako, ameyaona mabaya yako. Na pengine wengine ulijua ukifanya mabaya haya utakuwa ndo kuokoa watu, pengine wanaonewa, wanateswa. Utakuwa ulijua wewe itakuwa ndo njia ya kuokoa watu. Mimi nikwambie, bado mwenye enzi muumbaji na kuchungulia kwa chini. Anasema haya, hilo ambalo pengine umeleta madhara kwa mwingine halijafanikiwa. Geuka sasa wewe, anza kutenda mema, na pengine iga hata baadhi ya mema uliyowahi kuyaona huko nyuma ambayo ulijua aidha ni mabaya. Mimi nakuonya, naonya, naonya, naonya na nasema na roho yako. Bila shaka, pasina shaka, kuna wahubiri wengi wanawahubiria, lakini najua kwa vyovyote vile mmetofautisha sana na kila ninapoongea mimi. Huwa mnajua kabisa nikiongea, roho yako huwa inajua ninaongea na roho yako, ninaongea na uhalisia wa maisha yako, ninaongea na asili yako, ninaongea na namna ambayo kweli kabisa Inasababisha, inatengeneza hatima iliyo bora mbele yako. Nasema serikali, wabunge, msituuze kwa vipande 30 vya fedha. Wazungu hawana mapenzi yoyote ya dhati kwetu. Mimi nawahakikishia tunaweza tukaishi bila msaada wowote wa wazungu. Tunaweza tukaishi. Nishangaa msomi mmoja anasema kwamba hizo hela za IMF sisi tumeshapata trilioni 1 point something, Kenya ameshapata mara 4 mara 5 ya hizo pesa. Kwa ajili ya nini? Nikasema kusoma ni kutokwa na akili na utu. Mtu mzima ukapewe msaada, una mikono, ukapewe msaada, mtu mzima ukapewe msaada, ukakopeshwe, mtu mzima unakopeshwa, unapewa msaada kwa ajili ya nini? Kukopa ni kutaka mafanikio yasiyoendana na bidii yako na kazi zako. Unataka mafanikio ya kukurupuka yenye madhara. Mtu mzima ukapewe msaada na akili yako na ndevu na shule yako na mikono na macho, unapewa msaada, huna hata haya. Nyie, hakuna cha bure duniani, hakuna cha bure duniani, hakuna cha bure. Kukopa ni laana. Tuwe radhi na tulivyo navyo. Tanzania tumepungukiwa nini? Tumepungukiwa nini? Vyakula vimo, madini yamo, rasilimali ardhi ipo. Tumepungukiwa nini? Si tule vya kwetu tu, hatuwezi kufa hata kama hatujaunga mafuta hajakolea, hatuwezi kufa. Haya, hii ni sauti ya mtu analia kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Maranatha.